Nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amekuwa na maono makubwa ya kutuwezesha sisi Wanasengerema leo hii tunajikuta tunaweza kuwa na fahari kama hii ya jengo hili la shule au shule hii mpya. Tulikuwa hatutoki hapa, tukasimamia mpaka ikafikia hatua ya kukamilisha ujenzi kama unavyoonekana. Ujenzi huu au shule hii ni na madarasa 14 ya msingi, lakini pia kuna madarasa mawili ya awali, lakini kuna vyoo matundu 18. Vyote vimekamilika. Na kama mlivyoona mpaka madawati, kila kitu vimekamilika kwa 100%. Hatua inayofuata sasa hivi tayari tulishaomba usajili wa shule hii. Nafikiri huu mwezi unaweza usiishe tumepata usajili. Shule hii itakuwa imeshasajiliwa na kuwezesha Januari inapoanza watoto waanze hapa kwenye shule mpya.
Wanafunzi hapo mwanzo walikuwa wanakaa chini, lakini kwa sasa hivi wanafunzi wote wanakaa kwenye madawati na inakuwa rahisi kwa walimu kumzungukia kila mwanafunzi tofauti na hapo awali. Lakini pia tumepunguza msongamano wa wanafunzi darasani. Badala ya kuwa na wanafunzi 200, sijui 150, sasa hivi tunakaa wanafunzi wastani 80 mpaka 65 kwenye chumba kimoja cha darasa. Kwa hiyo mradi huu umetusaidia sana. Na mazingira yetu yanaonekana pia mazuri, inavutia wanafunzi kuja shule. Tumepunguza utoro kwa kiasi kikubwa sana. Hapo mwanzo tulikuwa na utoro wa 25%, lakini sasa hivi kwa kiasi kikubwa tumepunguza.
Kwenye elimu tulianza kupokea fedha ya Uviko. Awamu ya kwanza tulipata bilioni 2.7, lakini tukaja tena tukapata fedha nyingine ya Kapu la Mama, ilikuwa ni madarasa 150. Ikaja tena kuna busti nayo tulipokea bilioni 1.6 ambayo ilikuwa na shule mbili pamoja na shule 9 zilijengewa madarasa. Kwa hiyo mpaka sasa tumepokea fedha nyingi sana, lakini pamoja na hiyo kuna shule hii hapa ilipokea milioni 450 na laki 5. Hii ilikuwa ni mfuko wa maafa, lakini pia kuna shule ambayo inaendelea kujengwa sasa hivi imepokea milioni 484. Kwa hiyo tayari mpaka sasa pia kuna fedha ambazo tumezipokea juzi milioni 200 bado zinajenga shule tena. Kuna malizia shule ambayo ilianzwa na nguvu za wananchi pamoja na mfuko wa jimbo. Kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye amekuwa na maono makubwa ya kutuwezesha sisi Wanasengerema leo hii tunajikuta tunaweza kuwa na fahari kama hii ya jengo hili la shule au shule hii mpya.
Mimi napenda kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea madarasa mapya, kwani imepunguza utoro wa wanafunzi shuleni. Pia madawati yameongezeka. Hali hii imepunguza wanafunzi kukaa chini.
Baada ya kujengewa madarasa mapya, utoro kwa wanafunzi umepungua kwa kiasi, kwani kila mwanafunzi anatamani kuja shule na kukaa katika madarasa mazuri.
Kwanza tumepata vyumba vya madarasa vinavyojitosheleza kwa ajili ya masuala ya ujifunzaji. Pia mahudhurio ya wanafunzi yameongezeka kwa wanafunzi kuliko zamani. Wanafunzi sasa wanatamani kuwa wanakuja shuleni.
Na kusonga mbele tunahitaji maendeleo ya kitaaluma Ametupa nafasi ambayo sasa tayari kwa wilaya ya Sengerema tumeshapata hii shule mpya ambayo ni Isamilo ambayo tayari hapo mwakani itaanza. Lakini pamoja na kumpa Mama Samia Hassan Suluhu ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kumpa shukrani hizo, niipe halmashauri ya wilaya ya Sengerema kuanzia kwa mkurugenzi aliyepigania na kuipata hicho kiasi cha fedha ambacho kimetumika hapa shilingi milioni 540 na laki 3 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ile hospitali ya wilaya imekamilika na ina majengo yote ya muhimu ambayo yanatakiwa kuwepo katika hospitali ya wilaya kwa awamu ya kwanza ambayo tulikuwa tumepewa. Pale ukienda utaona tuna jengo la wagonjwa wanne, wagonjwa wa nje, sorry, wagonjwa wa nje wanatoka maarufu kama OPD lipo pale, limeshajengwa limekamilika. Tuna jengo la utawala, madaktari ili wakifika na wenyewe pia wasianze kuhangaika sijui ofisi na nini, jengo la utawala lipo limekamilika. Lakini vile vile tulijengewa mochwari imekamilika, lakini vile vile tulikuwa na laundry ili wagonjwa watakapolazwa basi kuwe kuna sehemu hata pia ya ufuaji na nini, jengo lile limekamilika. Ukiacha hilo pia tulipata milioni 750 kwa ajili ya ujenzi wa wodi tatu. Wodi ya wanaume kina baba, lakini wodi ya kina mama na wodi ya watoto, na lenyewe pia lile jengo limekamilika. Lakini pia tuna jengo la mama na mtoto liko pale na lenyewe limekamilika. Lakini ukiacha hiyo pia ukija hapa mwanzoni unapoingia tu pale umeona jengo jingine zuri linavutia la emergency na lenyewe limekamilika na wameanza kutoa na nini na huduma. Pale kinachosubiriwa sasa hivi ni kuweka mfumo wa umeme ambao ni uko imara. Umeme upo umefika, sio kwamba hakuna umeme, lakini tumekaa tumeona kwa hospitali kubwa kama ile, kwa uwekezaji mkubwa ambao ameufanya Mheshimiwa Rais wa kuleta hizo fedha nyingi, zaidi ya bilioni 2.5 imetumika pale kwa ajili ya kujenga miundombinu yote iliyopo pale. Sasa mkurugenzi kweli ashindwe kumalizia kujenga kipower house ili umeme uweze kuwa uhakika pale? Kwa manager wa TANESCO anasema niwekeeni tu power house alafu mtakuwa full board, umeme mtakuwa nao wa uhakika sana. Kwa hiyo kazi iliyobakia pale sasa hivi kujenga kwa sasa, kwa hii awamu ambayo tunaenda nayo ni kujenga hiyo power house ambayo mkurugenzi tayari najua wameshapeleka fundi wana quotation, anytime wataanza kujenga. Kwa hiyo tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu kwa ujenzi wa hospitali ile ya wilaya ambayo tumeishuhudia kwa mara ya kwanza katika wilaya yetu ya Sengerema, hasa katika hii halmashauri ya Sengerema, manake inasaidia kwa kiasi kikubwa sana kwa wananchi wetu kupata huduma za uhakika. Wananchi watapata huduma za afya za uhakika. Na maana mtu akitoka sasa ameenda kutibiwa katika zahanati, ameenda kule imeshindikana, akaenda kwenye kituo cha afya, ilikuwa akitoka hapo aiza DDH au Bugando, lakini sasa hivi pia wanaweza wakaanzia kwa kuja pale kwenye hospitali yetu ya wilaya wakapata huduma. Kwa hiyo tumeanza mdogo mdogo kama nilivyosema, lakini tunatarajia tutaanza kutoa huduma zilizokamilika. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, kwa uwekezaji mkubwa ambao ameufanya katika hospitali yetu ya wilaya. Lakini tunamshukuru sana kwa huduma ya vifaa tiba ambayo tunaendelea kuipokea, kwa sababu ukienda kwenye jengo la emergency watu wanasema oh, mnajenga majengo huduma hazitolewi sijui. Ukienda pale japo kwamba hatujakamilisha vifaa kwa 100%, lakini tumeanza kupokea vifaa. Safari ni hatua, unajenga jengo unaanza kuangalia sasa mapungufu ni yapi, tunaletewa. Sasa hivi tuko katika hatua ya kupokea vifaa ili huduma ziweze kuendelea kwa 100%.